Na somo ambalo tunaenda kujifunza au kitu ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo kinasema shukurani. Yaani kichwa rahisi tu namna hiyo, shukurani. Shukurani. Tunajifunza katika kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai sura ile ya 4 mstari wa 2. Biblia inasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Biblia ya Kiingereza inasema KJV, continue in prayer and watch in the same with thanksgiving. Lakini vile vile katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 19, Biblia inasema hivi: ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Mstari wa 18, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninachofahamu, tuko katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Wachache waliojaliwa kujua siri ya kushukuru huwa wajipangi mwisho wa mwaka kumshukuru Mungu, ila wanaanza huku mwanzoni kabisa kumshukuru Mungu. Nataka nitoe sababu kadhaa kwa nini tunamshukuru Mungu katika siku ya leo. Sababu kadhaa kwa nini tunamshukuru Mungu. Sababu kadhaa kwa nini tunamshukuru Mungu. Nilikuwa kabisa niko makusudi kabisa kusoma kitabu kile cha Wakolosai 4 mstari ule wa 2. Biblia inazungumza dumuni katika kuomba na inazungumza kule mwishoni katika kushukuru. Kwa nini tushukuru? Namba 1, kushukuru ni agizo. Yani it is not an option. Sio kwamba ukipenda unaweza kushukuru. Watu wengi tunamshukuru Mungu tukihisi kuna mambo fulani tumefanikiwa. Lakini Biblia, kama vile ambavyo Mkristo lazima aombe, ndio hivyo hivyo Biblia inasema Mkristo lazima ashukuru. Biblia inazungumza dumuni sana katika kuomba. Rudia pamoja na mimi. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Kwa kadi unavyozidi kuomba, yani maombi yako kadri unavyozidi kumwomba Mungu, ndivyo ambavyo unatakiwa vivyo hivyo kumshukuru Mungu. Kwa mtu ambaye ni Mkristo anayeelewa nini maana ya kuomba, kuomba sio ukijisikia ndo unaomba. Mkristo swala la kuomba ni swala la agizo ambalo anatakiwa aombe kila siku. Sasa inapoagizwa umuhimu wa kudumu, Biblia ya Kiingereza inasema continue, yani endeleeni kuomba, endeleeni tu kuomba. Sasa vile vile unavyoendelea kuomba, endelea na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunashukuru? Kwa sababu hilo ni agizo la Mungu. Lakini namba 2, kwa nini tunashukuru? Tunaona hawa wakoma, habari zao tunazifahamu, waliponywa, si ndio? Wote 10. Lakini jambo la ajabu ni kwamba mmoja alikuja kushukuru. Na Biblia inasema kwa nini amekuja kushukuru huyu mgeni? Neno mgeni linatumika pale ni kwa sababu yule alikuwa Msamaria, ni mtu ambao alikuwa anaonekana hawathaminiki, ni watu ambao kama hawamjui Mungu, ni watu ambao damu zao walijichanganya na mataifa. Lakini yule ambaye anaonekana kana kwamba ndio mtu asiye, yani watu ambao hawakumpa thamani kwamba yamkini huyu hamjui Mungu, yule ndio ambaye alienda kumshukuru nani? Mungu. Kwa anasema hivi, Yesu anauliza ya kwamba wako wapi wale 9? Mimi kuna kitu ambacho najifunza na ndio point ambayo tunahitaji kujifunza kwamba kwa nini tunamshukuru Mungu. Pointi ni kwamba Mungu anapotenda kitu kwetu anatarajia tumshukuru.
Kuna kitu ambacho wanadamu huwa tunasema hivi, tenda mema nenda zako usingoje. Hebu tuiseme wote kwa pamoja. Sasa kwa taarifa yako, Mungu wako wewe huwa akitenda mema kwako haendi zake. Sijui unanipata eh? Binadamu nasema tenda mema nenda zako usingoje shukrani. Lakini Mungu wako wewe anakaa anasubiri watakuja na wale tisa, alafu anaulizia wako wapi? It means kama Mungu amekupa uhai leo. Yaani Yesu anasema wale tisa wako wapi? Wako wapi wale? Yeye ndi zake anasubiri ushukuru. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa sababu Mungu anatarajia kwamba sisi tutamshukuru. Kwa hata siku ya leo wewe ambaye umekuja, wewe inawezekana ulitarajia kumuona na fulani na fulani na fulani, lakini wewe uliyekuja kumshukuru Mungu kwa hivi. Petro kuna namna alifanya, kuna mahali akaambiwa sio akili zako zilikufunulia, ila hiki ulichofanya alikufunulia Mungu mwenyewe. Kukaa hapa kuacha mambo mengine sio akili zako, ila Mungu amekufunulia kuja hapa. Usifikiri kana kwamba umepoteza muda. Mungu alikuwa anatarajia kabisa kwamba leo kuna watu wangekuja humu kumshukuru. Kwa hivi anauliza hivi, na fulani kweli amelala, na fulani amelala. Lakini wewe uliyefika hapa, bila shaka Mungu ana furaha na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo jingine na very interesting, jambo ambalo linashangaza sana na la mwisho kwa leo. Yesu alipoona yule mmoja amekuja na wale tisa hawajaja, kuna sentensi aliyozungumza. Kwanza alisema wale wako wapi, maana yake alitegemea. Lakini mstari wa 19 akamwambia inuka, enda zako, imani yako imekuokoa. Lakini ukisoma kule juu Biblia inazungumza walipoenda kujionyesha kwa makuhani walipona. Si ndio kweli? Wale wakoma walipoenda kujionyesha kwa makuhani, kwa sababu Yesu aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, walipoenda kujionyesha tu walipona. Lakini huyu anaporudi kwa Yesu anamwambia imani yako imekuokoa. Kumbe sababu mojawapo ya kushukuru, tunaposhukuru tunafanya Mungu amalize kazi yake aliyoifanya kwetu. Yaani huyu alionekana ametakasika, lakini kwa kwenda kule kwenda kushukuru ndo anaambia sasa imani yako imekuokoa. Ngoja nizungumze kitu hiki, Mungu akupe neema kunielewa vizuri. Mimi nikija kwa huyu ndugu mpiga keyboard hapa au piano, nikimpatia fedha 300,000, si ndio? Akaondoka nazo, asiponishukuru huwa kuna kitu kimebakia humu ndani, si ndio kweli? Mpaka mwingine anasema hivi, kama nilimtuma mtu atasema hivi, alizipokea kweli? Aliziona zile hela? Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitu bado kinakuwa kijakaa sawa. Na yule akija akishukuru, ukweli ni kwamba akikushukuru vizuri, kuna wakati unatamani uachilie zaidi, si ndio kweli? Kwa maana yake mtu anapotoa, wewe unaposhukuru unafanya amalize vyote, hata kama alikuwa na kingine atakitoa. It means kama mtu hajashukuru kuna gap bado linakuwa limebakia. Vivyo hivyo Mungu anaweza kutuponya, lakini tukiwa hatujamshukuru yeye, ile completeness of that salvation au healing, ule maliziko wa kile kitu ambacho amefanya kwetu unamalizika pale ambapo tunashukuru. Sijui kama kuna watu wamenielewa bado. Hivi kama umenielewa hebu nyosha hivi, mtu ambaye amenielewa kwenye hiyo point. That is revelation. Yaani kuna kitu kinabakia. Nizungumze hivi. Ukiponywa na Mungu leo, usiposhukuru, sio ajabu kesho ukaumwa gonjwa lile lile. Ndio maana huyo anasema imani yako imekufanyaje? Imekuokoa. Sasa kumbuka waliponywa wote 10, lakini huyu aliyeshukuru anaambiwa imani yako imekuokoa. It means completeness, maliziko wa kile kitu, ule uponyaji ulitimia kwa kushukuru. Maana yake bila kushukuru yule alikuwa bado hajapona ukoma vizuri. Mwaka ujao ungeweza kumrudia.
Nataka nizungumze na wewe ambaye Mungu alikuvusha kwenye jambo fulani mwaka huu. Ukitaka mwaka ujao usistruggle kwenye hilo swala, mshukuru Mungu mwaka huu. Mshukuru Mungu mwaka huu. Ngoja labda nitoe mfano wa wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa lengo la kujisifia, lakini kwa lengo zuri tu. Mwanangu Nsajigwa alipokuwa anazaliwa, watu wengi sana walionyeshwa juu ya kifo cha Nsajigwa. Mpaka nilikuwa natembea njiani naongea peke yangu, watu wakaenda kumwambia Mama Mapamba mwanao amechanganyikiwa na ndoa. Anaongea peke yake njiani. Lakini kumbe mimi ni kwa sababu ya kile mara huyu anakuambia nimeona amekufa. Mimi mwenyewe nimeota soma mara moja mara mbili naona amekufa. Kwa hiyo niliswago, nakumbuka mpaka nikatoa sadaka ambayo nilienda kumpelekea kuhani aniombee. Mwaka huu sikutaka hayo mambo. Mapema kabisa kabla mwanangu hajazaliwa nilikuja nikatoa hili gitaa. Mwakani kama unataka hizo shida zisikurudie, kwa taarifa yako anza kumshukuru Mungu leo. Naomba tusimame. Nashukuru kwa zawadi ya uhai na afya njema. Unaweza ukarudia na mimi, nashukuru kwa zawadi ya uhai na afya njema. Bwana Yesu nashukuru kwa zawadi ya uhai na afya njema. Bwana Yesu nashukuru kwa zawadi. Mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi mpya. Mshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo ni kwa sababu yeye amefanya. Hivyo ulivyo ni kwa sababu yeye ameshughulikia maisha yako. Hivyo ulivyo ni kwa sababu Mungu ametenda. Hivyo ulivyo ni kwa sababu Mungu ametenda. Wako watu walitamani wale Christmas siku